Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Pengine kitu fulani hakifanyi kazi vizuri maishani mwako, unaonekana huwezi kufanya kitu chochote kikafanya kazi vizuri, maombi yako hayajibiwi, na labda ukimsikiliza Mungu atakunong'onezea, basi unakutosamehe moyoni mwako. Usiniangalie kama ambaye hujui ninazungumzia nini. Sawa Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno na ninaomba kwamba watu walielewe. Kama yule mwanamke jana usiku aliyesikia sentensi moja na ikaushika moyo wake, wacha hilo lifanyike kwa watu wengi leo katika jina la Yesu. Amen. Mitazamo sahihi na mitazamo mibaya. Unajua, mawazo yako yanaweza kukupeleka mahali ambapo unaweza kwa kweli kupenda kuwa, au yanaweza kukuweka mahali ambapo hupendi kuwa. Yanaweza kukupeleka mahali ambapo unapenda kuwa, au yanaweza kukuweka mahali ambapo hupendi kuwa. Waisraeli walitumia miaka 40 kujaribu kwenda kile ambacho Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati ilikuwa safari ya siku 11. Ninajiuliza ni kwa muda gani tunaharibu tukizunguka milima ile ile, matatizo yale yale tena na tena na tena, kutafuta njia tofauti za kumwasi Mungu kweli. Hebu nikwambie, haijalishi ni mara ngapi unajiepusha na yale aliyokuambia Mungu ufanye, yeye hatabadilisha mawazo yake. Unaweza tu kuzunguka mlima ule ule mara 5,000 na unaporudi jibu lake bado litakuwa ni lile lile. Kwa hivyo, mpango bora zaidi ni kufanya kile ambacho Mungu anakuambia ufanye haraka kama unavyoweza. Hata kiwe kigumu namna gani au kiwe kinaumiza namna gani au kile ambacho lazima ujitoe. Na tafadhali siku zote kumbuka kwamba Mungu hajaribu kamwe kukupokonya kitu chochote. Siku zote anajaribu tu kukuweka mahali ambapo utakuwa na furaha zaidi, ambapo unaweza kuwa na amani zaidi, ambapo maisha yako yanaweza kuzaa matunda zaidi, na ambapo unaweza kutayarishwa kusaidia watu wengi kama unavyoweza. Unajua, wale kati yetu ambao tayari wameokoka, tunajua tunaenda wapi. Siku zetu za usoni ziko salama. Lakini tunapokuwa hapa tuna kazi, na hiyo ni kukomaa kama Wakristo na kuwa mfano kwa watu wengine. Na Roho Mtakatifu anatumwa katika maisha yetu atusaidie kukua na kukomaa. Mojawapo ya maandiko makuu ninayotaka kuwaonyesha leo ni Wakolosai 3 kifungu cha kwanza na cha pili. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Na sasa inajitayarisha kukuambia jinsi ya kutafuta mambo. Tafakarini. Na kwa kweli napenda kile tafsiri ya Amplified inachosema, yatafakarini mambo yaliyo juu, au tunaweza kusema yatafakarini na muendelee kutafakari mambo sahihi. Kwa sababu kama akili zetu zitajaa mambo sahihi, basi shetani anapokuja na uongo wake, hakuna nafasi kwake ya kuweka mambo mabaya ndani yetu. Nafikiri mara nyingi tunafundisha watu mambo ambayo hawapaswi kuyafanya, na ninaona tunapaswa kuweka mkazo mwingi zaidi juu ya yale wanayopaswa kufanya, na kisha tukifanya mambo kiusahihi, hakutakuwa na nafasi yoyote ya jambo baya maishani mwetu. Niliandika kitabu kuhusu tabia, na sikukuita kuacha tabia mbaya. Nilikiita kutengeneza tabia njema na kuacha tabia mbaya. Kwa sababu kusema kweli, ukiweka mkazo juu ya kutengeneza tabia njema, basi hakutakuwa na nafasi ya tabia mbaya kufanya kazi katika maisha yako. Lakini sisi tunaweka msisitizo mwingi juu ya kujaribu kuondoa tabia mbaya, na tunaishia katika mchezo wa miereka na shetani, na tunashindwa kufanya kile kilicho sahihi. Kwa hivyo weka akili yako mahali unapotaka kwenda, sio mahali ulipokuwa au mahali ulipo sasa hivi. Kuwa na maono kwa ajili ya maisha yako, kuwa na maono kwa ajili ya watoto wako, kuwa na maono kwa ajili ya nyumba yako, kuwa na maono kwa ajili ya huduma yako, na usirudi nyuma na ukaiacha. Mawazo mabaya hutuletea matatizo mengi zaidi kuliko hata vile tunavyoweza kudhani. Na jambo la kwanza, kile ambacho kwa kweli nilikifanya miaka iliyopita, sijui kuhusu wewe, lakini nilifikia mahali ambapo nilikuwa nimechoka kukaa kanisani na kusikia kuhusu zile ahadi zote za Mungu na kutoweza kuziona katika maisha yangu. Nilisikia kuhusu furaha, lakini nilikuwa na huzuni. Nilisikia kuhusu amani, lakini sikuwa na amani yoyote. Nilisikia kuhusu ufanisi, lakini nilikuwa sina pesa wakati wote.
Nilisikia kuhusu aina zote za mambo na nikayaamini, moyo wangu uliyaamini, niliweza kuyaona katika neno, niliyaamini. Lakini kuna kitu kilikuwa kinakosekana. Naona mojawapo ya mambo ambayo ni lazima tuelewe ni ndio kuna ahadi, lakini pia kuna masharti. Na kwa hivyo, kwa mfano, hatuwezi tu kuombea kila tatizo tulilo nalo liende. Wakati mwingi tunapoomba, Mungu atatuonyesha kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Sio kila wakati, lakini wakati mwingi sana. Pengine kitu fulani hakifanyi kazi vizuri maishani mwako, unaonekana huwezi kufanya kitu chochote kikafanya kazi vizuri, maombi yako hayajibiwi, na labda ukimsikiliza Mungu atakunong'onezea, basi unakutosamehe moyoni mwako. Usiniangalie kama ambaye hujui ninazungumzia nini. Unajua, yamkini kuna watu wengi zaidi hapa wanaokaa hapa ndani leo wanaonekana wazuri sana. Na ninajua kwamba una moyo sahihi au hungekuja hapa Jumamosi kunisikiliza nikifanya hivi siku nzima. Wewe ni mtu mkuu, lakini umemkasirikia mtu. Usinifanye nikauliza watu wanyoshe mikono, kwa sababu ninaweza kukwambia kwamba kuna watu wengi zaidi hapa ndani ambao wana kitu kimekwama ndani yao. Na hiyo ndio sababu mambo hayafanyi kazi kwao. Kwa sababu Biblia inasema wazi, unapoomba kama una shida yoyote na mwenzio, chochote dhidi ya yeyote, haiachi mtu yeyote, haiachi hali yoyote. Huwezi kuepuka kwa kuwa na aina yoyote ya kijisababu. Hujui tu yale walionifanyia. Hujui tu yale walionifanyia. Kusema kweli, haijalishi walikufanyia nini. Inajalisha kwa Mungu na anataka kuitengeneza, lakini hawezi kama hutawasamehe. Na msamaha sio jinsi unavyohisi kuhusu mtu, ni chaguo unalofanya kuhusu jinsi unavyowafanyia. Hata ingawa wamekufanyia vibaya, Mungu anataka uwapende bila masharti. Ouch, ouch. Sidhani kama tunatambua ni kiasi gani tunajaribu kupata njia ndogo za kumngojea Mungu atupatie kitu rahisi zaidi cha kufanya. Unajua, tunaazimia mpaka, yani tuna nia nzuri, tutaifanya, tutaifanya, tutaifanya. Basi mtaifanya lini? Wangapi kati yenu wanaamini kwamba utiifu wa papo hapo ni mojawapo ya mambo mazuri zaidi unayoweza kufanya maishani mwako? Amen. Kwa hivyo nina hakika kwamba naweza kusema sasa hivi, ni nani aliye katika jengo hili ambaye ana eneo maishani mwake ambalo anajua hamtii Mungu? Na kunaweza kunyoshwa mikono mingi mingi sana. Basi kwa hivyo hatuna haki ya kulalamika kuhusu matatizo yetu. Ninatabasamu. Jamani, nataka kukusaidia. Sitaki tu kujaribu kufanya onyesho nzuri hapa leo. Nataka kukusaidia. Nataka uondoke hapa na kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. Na kama nitalazimika kusema jambo ambalo litakufanya usikae kistarehe kitini pako, basi nitapenda kufanya hivyo, kwa sababu kwa kweli ninafikiri kama tunaweza kwenda kanisani na kukaa tu huko na kuwa wazuri na kustarehe wakati wote na kupenda kila kitu tu kinachosemwa, basi pengine mambo sahihi hayasemwi. Amen. Yaani, ndiyo, Mungu anakupenda bila masharti. Wewe ni mtu maalum. Wewe ni wa thamani. Wewe ni mzuri kabisa. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Lakini kama hutaenenda kwa kumtii Mungu, hakuna jambo litakalofanyika. Nafikiri tunatakiwa kurudia tena aina ya mafundisho haya kidogo zaidi. Unajua, tunatakiwa kutambua kwamba haya ni mambo mazito, na Mungu anachukulia kila kitu anachosema kwa uzito, na hatuwezi tu kumuasi Mungu, kumuasi kimakusudi, na tufikiri kwa sababu anatupenda haijalishi chochote. Uasi wako kwa Mungu hautamzuia Mungu kukupenda wewe, kwa sababu alikupenda kabla wewe kuwahi kujali hata jambo moja kumhusu yeye. Lakini ukiendelea kumwasi Mungu utaumia.
Basi baada ya kusema hayo, nitajaribu kusukuma. Basi jana usiku nilisema kuhusu mojawapo ya makosa makubwa ambayo Waisraeli walifanya ambalo liliwafanya watumie miaka 40 kujaribu kwenda safari ya siku 11. Si hilo linashangaza? Miaka 40 kwenda safari ya siku 11. Basi tunawashangaa, lakini na sisi je? Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya makosa yayo hayo tena na tena? Ni kwa muda gani umemkasirikia yule mtu aliyekuumiza ulipokuwa mtoto? Ni kwa muda gani umewakasirikia wazazi wako kwa sababu walikufanyia vibaya, au umemkasirikia dadako mmoja au kakako mmoja kwa sababu wazazi wako walionekana kuwapendelea na mambo yaliwaendea kirahisi kuliko wewe? Naam. Utaendelea kurudia rudia jambo hilo hilo mpaka lini? Wakati ni huu. Kwa hivyo mojawapo ya matatizo yao makubwa, mtazamo mbaya waliokuwa nao lilikuwa kwamba hawakuwa na maono yoyote ya siku za usoni. Hawakuweza kuona mbele zaidi ya mahali walipokuwa wametoka na mahali walipokuwa sasa hivi. Na naweza kukuambia, haijalishi ni jambo gani lilifanyika kwako siku zilizopita au ni jambo gani linafanyika kwako sasa hivi, mambo yanaweza kuwa mazuri siku za usoni. Sasa ili nisije nikasisimka na kujaribu kuhubiri hilo tena, nitaruka kutoka hapa na kwenda namba 2. Sawa, mtazamo mwingine mbaya waliokuwa nao wengi wetu tunao ni mtu fulani anifanyie, sitaki kuwajibika. Mtazamo sahihi ungekuwa ninapenda kujitahidi na kuwajibika kwa ajili ya maisha yangu. Amen. Kwa mfano, na je, kuhusu kuwajibika kwa ajili ya furaha yako mwenyewe? Unamlaumu nani kwa kutokuwa na furaha? Ninakumbuka wakati Mungu aliposema na moyo wangu akasema, acha kumpa Dave jukumu la furaha yako. Unaweza kuwa na furaha ukitaka kuwa na furaha. Amen. Na ninaweza kukuambia katika miaka michache ya kwanza ya ndoa, yani sikuwa mtu mwenye furaha. Na ni unajua watu wasiokuwa na furaha ni kama ukasirika unapokuwa karibu na watu wenye furaha. Kwa hivyo wanajaribu kufanya watu wengine wakose furaha ili wote pamoja wawe hawana furaha. Na kwa hivyo siku zote nilikuwa nafanya mambo ambayo yangeweza kumfanya Dave ahuzunike na kuharibu siku yake, lakini yeye hakuniacha nimfanye ahuzunike. Na kwangu mimi hilo lilikuwa jambo la kunikasirisha zaidi. Je, kuna mtu yeyote anayejua kile ninachokizungumzia? Yaani ninakuwa kama wewe hujali kuhusu kitu chochote. Una furaha tu hata iweje. Na bado ana furaha vile vile alivyokuwa. Lakini unajua nini? Hatimaye ilinifanya niwe na hamu ya kile alichokuwa nacho. Kama umeolewa na mtu mwenye huzuni, usiruhusu huzuni yake kufanya wewe ukose furaha. Jambo bora zaidi la kufanya ni kuwa na furaha unapokuwa karibu nao na kuwaonyesha kwamba mambo yanaweza kuwa tofauti. Amen. La sivyo mtasaidiana kuleteana huzuni kwa sababu tatizo la mtu mmoja. Kuwajibika manake ni kukubali uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako au kukubali nafasi iliyowekwa mbele yako. Najiuliza ni nafasi ngapi tunazopoteza katika maisha yetu? Ni mara ngapi ambapo Mungu anatukaribisha tufanye jambo fulani na analazimika kupata mtu mwingine alifanye kwa sababu si wakati mwafaka kwetu. Tunajua kwamba Ibrahimu aliitwa na Mungu kutoka mahali alipokuwa anaishi ili aende mahali ambapo Mungu angemwonyesha, ambayo ilikuwa nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Lakini unajua kwamba kabla Mungu kumuita Ibrahimu aondoke na aende kufanya hivyo, kabla kumpa Ibrahimu nafasi hiyo, alimpa nafasi hiyo hiyo babake Ibrahimu. Lakini hebu nikuonyeshe alifanya nini. Katika Mwanzo 11:31 Kuendelea hadi sura ya 12 kifungu cha kwanza na cha pili. Tera akamtoa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Hakuenda na Mungu katika njia yote. Huko njiani alichoka au kitu kingine chochote. Alifika sehemu ya njia na akaamua kukaa huko. Hapa ni mahali penye starehe, nitakaa tu hapa. Na ninajiuliza ni wangapi kati yenu wamekaa mahali ambapo si mahali pao bora zaidi wanapoweza kufikia, kwa sababu mahali fulani huko njiani walichoka. Au hata vibaya zaidi, ni wanawake wangapi wamekubali kuolewa na mwanamume ambaye wanajua si katika kilindi cha mioyo yao wanajua kwamba sio mwanamume sahihi kwao, lakini wanaogopa sana kwamba hawatapata mtu mwingine. Jamani, sasa nasema na mtu fulani, kwa sababu nilikuwa nimebakwa na baba, nilifikiri kwamba hakuna mtu angenitaka mimi. Basi mtu wa kwanza aliyeonyesha mvuto wowote kwangu alipopendekeza kunioa, nilikuwa na wasiwasi sana. Lakini unajua nini? Nilijua katika kilindi cha moyo wangu, nilijua kwamba ulikuwa uamuzi mbaya. Usifanye mambo ambayo huna amani nayo. Unajua ni kwa nini? Siku zote yatalipuka usoni pako, siku zote. Na usiolewe na mtu ambaye kwa kweli anaishi maisha mabaya ukidhani kwamba unaweza kumbadilisha. Unajua hilo linaweza kufanyika kwa nadra, lakini unatakiwa kuona kitu kidogo kwanza. Na unajua mtu akikufanyia vibaya na akikuacha mara kadha na kwenda na wanawake wengine kwa mara kadha na sasa anataka umkubali tena, ningesema na tuone kwa mwaka mmoja hivi ili tuthibitishe kwamba umebadilika. Nilifanya hivyo mara nyingi na mume wangu wa kwanza. Angeondoka akapotea wakati mwingine kwa miezi. Kila wakati aliporudi ningemkubali. Angezunguka na wanawake wengine, kila wakati aliporudi ningemkubali. Kwa nini? Nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa nimeogopa. Usifanye maamuzi kutokana na kukata tamaa na kutokana na hofu. Usikubali, jamani. Usikubali chochote kilicho chini ya kile unachojua kwamba ndio bora zaidi ambacho Mungu amekuwekea, kwa sababu ya hofu ya kukata tamaa kwamba kama hutakubali kile kilicho chini ya kilicho bora zaidi, mwishowe hutapata chochote. Je, kuna mtu yote anajua kile ninachokizungumzia? Sawa. Watu wengine hukaa mahali pao pa maumivu na kukaa hapo maisha yao yote yaliyosalia. Hawaendi popote kamwe. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka kwa watu wengine wengi. Na unajua nini? Abramu alichukua jukumu na akaenda na Mungu katika njia yote. Hakuna baraka bila kujukumika. Je, mmenisikia? Hakuna baraka bila kujukumika. Hiyo ndio sababu tunazungumza kuhusu, unajua jinsi lilivyo jambo zuri sana kuishi Marekani, nchi kubwa ya zote hapa duniani. Basi kuna jukumu la kuishi hapa. Si haki tu, kuna jukumu la kuishi hapa. Sidhani kama watu leo wanatambua umuhimu wa jukumu. Inaonekana kana kwamba tuna vizazi vya watu vinavyokuja ambao siku zote wanafikiri mtu mwingine atawafanyia wao. Mtu na anifanyie. Sitaki jukumu. Hata mambo kama kujaribu kutafuta andiko katika Biblia. Wakati unapohitaji kupata andiko, usimwite mtu mwingine siku zote na kumuuliza hilo andiko liko wapi. Chimba kidogo wewe mwenyewe na ulipate. Pata vitabu vya mafunzo, lakini yale utakayochimba, yale unayojitahidi kuyafanya, utapata mengi zaidi kutokana na hilo kuliko kama mtu mwingine akikupa tu jibu. Amen. Kama ungejua kile nilichofanya mpaka nijifunze ili niweze kuhubiri, wow. Hakuna kompyuta. Hatungeweza tu, unajua, kupata Google itupatie orodha ya kila andiko linalohusu furaha, unajua. Yaani inaweza kunichukua saa moja kupata maandiko yote kuhusu furaha. Na kisha nililazimika kutoa konkodansi na kutoa Biblia nyingine kadhaa na Na nilikuwa na kamusi kadhaa na kuangalia kila moja chao na kuvipata katika Biblia na kuvisoma. Kisha wakati mwingi sana nilikuwa naandika. Nilianza kuandika jumbe zangu zote kwa kirefu kila wakati. Na unajua nini? Mimi ninafurahi kwa ajili ya teknolojia tuliyo nayo leo, lakini si kama kila kitu kinafanya kuwa rahisi kupita kiasi kwa kila mtu. Kusema ukweli, kunaendelea kuwafanya watu wazidi kuwa wavivu na kisha wanaona wamekandamizwa. Linalofanyika ni kwamba watu wanahisi kukandamizwa kama wana lazima ya kuweka jitihada yoyote. Tutatoka katika nyumba yenye kiyoyozi na kuingia katika gari lenye kiyoyozi na kuingia katika jengo lenye kiyoyozi. Bwana tusaidie kama tutatoa jasho. Yaani huo ungekuwa mwisho wa kila kitu tu. Unajua, ninafurahi kwamba nilikuwa katika muongo niliokuwa, kwa sababu hatukuwa na haya makongamano yote tuliyo nayo leo, na nafikiri hilo hujenga hulka ndani ya mtu. Nafikiri unapopitia mambo, hilo hujenga hulka ndani yako. Amen. Wajibika kwa ajili ya maisha yako, wajibika kwa ajili ya matendo yako. Tutayarudia mambo hayo kidogo zaidi tunapofikia mitazamo mibaya ya lo, tabia zangu ni mbaya lakini si kosa langu. Hakikisha unakuwapo kwa ajili ya hilo. Biblia inasema, mvivu, mwendee chungu. Zitafakari njia zake ukapate hekima. Hivyo ndivyo alivyo ajizi, ni mtu mvivu. Mithali 6:6-8. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Unajua hilo kwa kweli linamaanisha nini? Mtazame chungu. Wao hufanya kilicho sahihi bila mtu wa kuwasimamia na kuwafanya wakifanye. Jamani, hilo ni jambo zuri sana. Unapaswa kufanya vizuri zaidi ya hivyo. Hebu niwaambie jambo. Kama unacheza cheza katika mtandao, ukitafuta mambo yako binafsi huko kazini, na bosi wako apite karibu na meza yako, na ghafla ujifanye kuwa unafanya kazi, mpendwa Mkristo mzuri, unaiba wakati unaolipwa ili ufanye kazi. Hata hivyo hawanilipi mshahara wa kutosha. La, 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 la. Ona, hilo ndilo jambo zima kuhusu Mungu. Usifanye jambo baya kwa sababu mtu mwingine hufanya hivyo. Unapaswa kuishi maisha mazuri zaidi. Nuru yako na iangaze. Jamani, ukichukua bidhaa zote za ofisini unazohitaji nyumbani kutoka kazini kwenda nyumbani, jamani, kalamu zote na penseli zote na faili na vibanio vya makaratasi na unajua vitu hivi vyote tofauti tofauti, basi unaiba. Sijui kama ninampenda, sijawahi kukutana, sijawahi kumuona awali. Wewe maskini uliyeletwa hapa na rafiki yako, walijitoa kukulisha, si ndio? Watu wataenda popote ukijitoa kuwalisha. Na sasa uko hapa na unawaza, ameniita mwizi sasa hivi. Basi Biblia inasema kwamba Mungu yuko macho wakati wote. Na unajua hilo linamaanisha nini? Anaona na kusikia kila kitu tunachofanya. Na tunaweza kumficha mtu mwingine yeyote, lakini hatuwezi kumficha Mungu. Na siku moja tutaenda kusimama mbele yake na kutoa hesabu ya maisha yetu. Na sisemi hilo ili niwaogofye, kwa sababu yamkini nafikiri unaweza kufanya mambo mengi kama hayo na bado ukaenda mbinguni, lakini hayampi heshima Mungu na si mfano mzuri. Mara nyingi mimi husema mahali inapoenda akili, mtu huenda huko huko. Kuchagua yale tunayowazia na kujifunza kuwaza kulingana na neno la Mungu kutatuwezesha kukamilisha mambo ambayo hatujawahi kuota kwamba tungeyafanya.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.